Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Reggae Lake Festival ni tamasha ambalo linajumuisha wasanii wa reggae pamoja na dancehall na kufanyika huko Amsterdam, and kwa mwaka huu sasa, mwaka huu 2022 limeanza kufanyika siku ya jana Agosti 21, na pia leo litahusu huko Amsterdam, na wasanii ambao wanahusu kwa kutumbuiza ni Core Birds, kuna Coffee, kuna Gentleman, kuna Black Uhuru, kuna Burning Spear, kuna Morgan Heritage, Sean Paul na wengine. And kitu positive sasa, siku ya jana ndio siku ya kuamkia hii leo, Sean Paul alihusu kwa kufanya performance yake kubwa sana huko Amsterdam kupitia tamasha hili la Reggae Lake Festival. Na kitu positive ni hii video ambayo ameishia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha moment ambayo alikuwa on stage anakula happy na mashabiki zake. Msanii kutokea Africa Burna Boy alikuwa backstage akimtazama na kisha akapanda kidogo kwa pembeni ambapo Sean Paul alikuwa akifanya performance na DJ kumintroduce msanii Burna Boy, kitu ambacho kiliibua shangwe kubwa sana kwa mashabiki wa msanii Burna Boy ambaye walipeana mikono wakakumbatiana kwa furaha kubwa sana kati yake pamoja na Sean Paul, and Sean Paul akawa introduce kwa mama mzazi wa Burna Boy ambaye ndiye manager wa msanii huyo, wakakumbatiana pia. Afu single ya Last Last ya msanii Burna Boy ikaanza kusikika, shangwe likawa ni kubwa sana kwa mashabiki ambao waliliibua kipindi ambacho msanii Burna Boy akapanda kidogo kuwasalimia na kisha kukaa kwa pembeni and Sean Paul kuendelea kutumbuiza. Sasa kwenye posti hii Sean Paul baada ya kukutana na msanii Burna Boy kama ambavyo unaona kupitia hii video, akasindikiza na caption isemayo "General to General respect you", akamtag hapo msanii Burna Boy. So hii ni love ambayo msanii Burna Boy amemuonesha Sean Paul kipindi ambacho alikuwa akifanya performance na kumsupport, yani kwa kuwa backstage kwa pembeni kidogo kumshuhudia kile ambacho anakifanya. Hii hapa ni SNS Management.